Ni mkali kuliko wote. Inshallah mwanangu, mimi nashukuru. Chukua gwala tu kwangu. Yeah.
Kwa nataka kusema wanaojiita making.
King hutakiwi kujiita king. King anaitwa bro. King anaitwa bro. Mimi ni mfalme anayechaguliwa na mitaa. Sio umeelewa? Mitaa ndio inasema kwamba Bando hakunaga kama Somali. Sio umeelewa? Eh.
Kwa hiyo tutegemee siku moja utaitwa king au utajiita king.
Mpaka sasa hivi mimi ni king. Inategemea tunatawala wapi. Yeah.
King wa nini?
Yeah. Mimi ni king, king wa rap, na wewe unaona kabisa kwamba new generation rap mimi ni master. Yaani sio umeelewa? Wewe umetoka kusema awali kwamba bwana watu wanasema wewe ni mkali kuliko. Yeah, acha watu waseme kwa sababu lisemwalo si ndo wage lipo.
Kwa hiyo tuiweke sawa hii bana Bando. Kwa hiyo wewe ndo king wa new generation hii ambayo tunaiona sasa hivi.
Wewe unaonaje?
Umesema wewe ndo king eh?
Wewe umesema na mimi nikasema. Kwa sababu usingesema wewe mimi nisingesema. Always najua king anachaguliwa, ila kwa sababu wewe umesema maana yake umenichagua kuwa king. Yeah.
Kwa kina Rapture, kina Lunya, king wao.
Wewe ndio umesema. Wewe unasemaje? Wewe unaionaje?
Eh?
Wewe unaionaje?
Au mimi naona wewe hapo kama wewe unaonaje bwana?
Kama wewe unavyoiona.
Au vipi? Bwana, mwaka huu tumeona umeanza na project hii hapa This Time Tomorrow.
Naam.
Tutegemee labda mpaka mwaka unaisha kitu gani ambavyo tutapata kutoka kwako na mashabiki wako pia.
Nafikiri nilikaa kimya karibia mwaka na point ni kwa sababu za kibiashara, za kujitafuta, kutengeneza ugali wa aina tofauti ambao nilikuwa natengeneza mwanzoni. Na nafikiri kitu kikubwa kabisa ni maendeleo katika game yangu na maendeleo kwa industry nzima. Tunategemewa sana vijana kuja kuifanya rap kukamilisha ambao ndoto za mabraza kibao ambao walipambania rap wakafika sehemu fulani ambapo tunapaswa tutoe sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima tujipange kujua tunafanya nini ili tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baada ya ukimya wangu wa kujipanga, nao nimerudi, ni project back to back kwanza This Time Tomorrow kama unavyoona ni moja ya mshindo wa ukimya wangu.
Hivi Bando sasa hivi iko under management.
Mimi sipo chini ya management yoyote, lakini nafanya kazi na teamwork yangu ambayo nimeanza kufanya nayo kazi since day one, natoka from the scratch. Ndio maana unaona kuna mtu kama manager yangu Bubu Abeli hapo, kuna mtu kama Dewa Abeli, kadhalika na watu ambao wameni back up since day one mpaka leo. Kwa hiyo nafanya kazi na family yangu, sio umeelewa? Yeah.
Bwana, umetisha sana Bando.
Peace out.
Au vipi? Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako mzee wangu.
Exactly. Cha mwisho cha kuambia wazidi kusupport muziki mzuri, na ngoma yangu mpya inapatikana katika all digital platforms ambayo ni pamoja na Spotify, Audiomack, Boomplay na kadhalika, pia Mdundo na sehemu tofauti, pamoja na YouTube channel yangu ambayo inapatikana kama Bando MC. Pia wanifollow Instagram inapatikana kama bando_tz. Nashukuru Watanzania wanapenda muziki mzuri na mimi ni mmoja wa watu wanaoletea muziki mzuri. Kwa hiyo support muziki mzuri.
Hasa kama Simba amekufollow, kwa nini wasikufollow?
Lazima wanifollow mwanangu. Hii pia inaashiria kabisa kwamba.
Sasa.